Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Katika sunna, ani al-Hasan ibn Ali radhiallahu anhuma, Al-Hasan mwana wa Ali ibn Abi Talib, mjukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, amesema, allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimat aquluhunna fi qunuti alwitr, amenifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno kalimat aquluhunna, niyaseme fi qunuti alwitr, katika dua ya qunut ya witri ya raka ya mwisho unaoisali usiku. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait tabarakta rabbana wa ta'alait. Hapa katika kauli wa tawallani fi man tawallait, anasema kuhusu watawallani fi man tawallait, atarifu man maana an yatawallaka Allah, unajua maana ya kwamba Mwenyezi Mungu yatawallak, bimaana anakutia katika ulinzi wake, katika hifadhi yake, katika himaya yake. Anasema huyu bwana, sami'tu Sheikh Sha'rawi rahimahullah yaqul, nimemsikia Sheikh Sha'rawi Mwenyezi Mungu amrehemu akisema, an yatawallaka Allahu, kwamba Mwenyezi Mungu akutie katika wilaya yake, yani ina maana an yusahila laka kula sa'b, kwamba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika kila jambo lilokuwa gumu, wayajalu umuraka kullaha ala ma yuram, na kujalia mambo yako yote yamekwenda wepesi kabisa kama upendavyo mwenyewe, watasiru kama tuhib, na mambo yako yanakwenda kama upendavyo. An yatawallaka Allah, yani ukiwa katika himaya ya Mwenyezi Mungu na katika wilaya ya Mwenyezi Mungu, yani antanal kulla ma tatamannah, ni maana kwamba kuyapata yote yale ambayo unayatamani uyapate, walau kana fi nadharika mustahilan, hata ikiwa katika mtazamo wako kwamba hili jambo ni gumu, ni mustahili kulipata, ni gumu, haiwezekani. Thumma ikisha anasema inna ay adha, maudhi gani, wa ay khatar, au khatari gani, wa ay hirman, au kunyimwa kupi huko, yumkinu an yusibaka, likakusibu likakufika jambo, wa anta fi wilayati llah, na hali wewe katika ulinzi wa Allah, katika himaya ya Allah, katika wilaya ya Allah. Fi wilayati llah kul asbab tatasakhar, katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, katika wilaya ya Allah, ukiwa katika mapenzi ya Allah na hifadhi ya Allah na ulinzi wake, basi kul asbab tatasakhar, sababu zote za ugumu wa mambo hufanya kama mepesi ukapata yale unayotaka. Wa kullu alabwab tuftah, na milango yote hufunguliwa. Fallahumma tawallana fima tawallait, basi ewe Mola utitie katika wilaya yako, katika hifadhi yako, katika mapenzi yako, katika radhi zako, katika ulinzi wako. Fallahumma tawallana fi man tawallait, pamoja na wale ambao uliwatia katika hifadhi yako, katika ulinzi wako. Allahumma ja'alna mimman ihtawaitahum birahmatik, ewe Mola tujalie miongoni mwa wale uliowakusanya kwako kwa rehema zako, watawallaitahum biqudratika, na ukatia katika ulinzi wako kwa kudra yako, ya Karim, ewe Karim ya Allah. Kwa hivyo hii ni sehemu ndogo katika dua ya Qunut ambayo maelezo yake kwa mujibu wa Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh alivyotuelezea kwamba hii ndiyo maana kwamba ukiingia katika wilayatullah, Na katika mapenzi ya Allah, basi hakuna kilichokuwa kigumu kwako, hakuna kilichokuwa mustahili kukipata, bali unaingia katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu na riaya, mtazamo wa Mwenyezi Mungu na malezi ya Mwenyezi Mungu, yale ambayo ya kumridhisha yeye. Ndo kwa maana hata katika hadithi inapokuja katika aya kwanza kabla hadithi, tunasoma katika baada ayatul kursi, Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ndio mlinzi na mwenye kuwatazama wale walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, anatoa katika upotofu wa kila aina, giza la kila aina la upotofu, ila nur, kuwaleta katika nuru ya hidaya ya Uislamu. Na walladhina kafaru awliyauhum at-taghut, huyo Allah ni mmoja, Allahu wahidul ahad samad. Kwa hivyo Allahu wali peke yake, lakini waliokufuru wana walinzi wao wengi, wanakuwategemea wao wengi, ambao wote hawana maana, ikiwa masanamu, ikiwa miungu ya uongo. Walladhina kafaru awliyauhum at-taghut, ndio wale wenye kuwategemea mabwana zao ni mataghut, mashetani. Kwa hivyo kama hadithi kursi pia Mwenyezi Mungu anasema nini katika kuonesha kwamba vipenzi vyake, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakika wale mawali wa Allah, wale wenye kupata riaya Allah na hifdhi ya Allah, wenye kuhifadhiwa na Allah. Mwenyezi Mungu anasema man aada li waliyan faqad adhantu bil harb, yeyote anayefanya adui katika vipenzi vyangu, basi huyo ameshatangazia vita na mimi. Kwa hivyo Allahumma ja'alna wa tawallana fi man tawallait ya arhamar rahimin ya mujib as-sa'il.